Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwasilisha mada hiyo inahusu utangulizi wa mradi na Sauti Zetu, lakini dhumuni la pili ni kuwashawishi ujumuishaji wa vipaumbele vya elimu jumuishi katika mipango ya mamlaka za serikali za mitaa Tanzania LDA. Dhumuni la tatu ni kuimarisha uwazi, uwajibikaji na ushiriki na wananchi katika utoaji wa huduma za elimu. Lakini la nne ni kuhakikisha elimu jumuishi inajumuishwa katika bajeti na usimamizi wa sera za wilaya. Kwa hiyo tulioko hapa na wengine ambao bado hawajafika ndio wajumbe wa kikao hiki. Haya madhumuni manne ndio madhumuni makuu ya kikao chetu hiki cha leo. Kwa sababu tulioko hapa tuna mwenyekiti wa halmashauri, tunao makamu mwenyekiti wa halmashauri, tunao wenyeviti wa kamati zote za halmashauri na tunao wataalamu ambao tunasema hawa kwa pamoja ndio timu ambayo itatekeleza majukumu haya manne.
Yaani tumsaidie kuelimisha ndani ya halmashauri yetu sawa ieleweke vizuri zaidi. Lakini mimi nikaenda moja kwa moja kwamba nikiwaita wenzangu wenyeviti wa kamati, kila mwenyekiti wa kamati ana watu 17 au 10 na makamu mwenyekiti pamoja na mimi tunatosha kabisa kuelimisha waheshimiwa madiwani wenzetu pale ambapo watakuwa hawaelewi kuhusu jambo hili.
Jambo la tatu ni kuongeza mwitikio wa uwajibikaji wa serikali na taasisi zake. Hii inatokana na mambo haya mawili. Tunapokuwa na uwezo wananchi na mashirika yasiyo ya kiserikali, basi tunaweza tukakaa pamoja na serikali, mipango yetu ikawa bora zaidi na matokeo yanaweza yakaonekana. Kwa hiyo mradi huu unalenga kuhakikisha kwamba watoto wenye mahitaji maalum kwa sababu ya ulemavu au changamoto nyingine yoyote wanapata pia elimu bora. Tafiti zilionyesha kuwa changamoto kubwa ni ufahamu mdogo wa jamii kuhusu elimu jumuishi. Zamani hakuna mtoto mwenye ulemavu aliyekuwa anapelekwa shule, lakini jitihada za serikali zikawezesha kwamba wazazi waone kwamba watoto wenye mahitaji maalum wanaweza wakaenda shule, na shule kupitia watendaji wake inaweza ikaona ni jambo gani linaweza likafanywa kwa watoto hawa ili na wao pia wajifunze kama wale wengine wanavyoendelea kujifunza. Hilo ni miongoni mwa mafanikio makubwa sana ambayo serikali kupitia watendaji imeonyesha mafanikio katika utekelezaji wa mpango mkakati wa serikali wa elimu jumuishi. Shughuli nyingine ya pili ni kufuatilia utekelezaji wa mkakati wa elimu jumuishi kwa kushirikiana na wadau, na ninyi hapa pia leo ni wadau, lakini pia kuendesha kampeni za uhamasishaji ili kuongeza matokeo ya utendaji kazi. Hivi karibuni tulikuwa na wataalamu, tulifanya kampeni za uandikishaji, Mr. Msome tulikuwa naye katika maeneo ambayo shule zile tunazozifanyia kazi na mwitikio umeonekana kwa kweli. Lakini pia tuliona wengi wasingeweza kufika pale, tukawa na kipindi cha redio. Kwa hiyo tulienda pale, uhamasishaji ulifanywa, watu wengi walisikiliza, walipiga simu kutaka kuelewa zaidi mpango huo upoje. Kwa hiyo tunafurahi kwa mafanikio hayo yote. Kwa hiyo katika shughuli za kitaifa kama tulivyozungumza, tuliona kwamba baada ya kupitia ule mpango, kupitia wale wadau, tuliona kwamba miundombinu inahitaji kuwa yenye kufikika, kwa hiyo inahitaji kuboreshwa. Mengi yamefanywa, lakini bado tuna safari nyingine ndefu ya kuhakikisha kwamba tunafika mahali tunapopahitaji. Lakini pia mafunzo ya walimu, hili ni changamoto kubwa, kwa sababu hata vyuo vya ualimu sasa hivi walimu wanaotoka pale hawawi na uwezo mkubwa wa kusaidia kila mwanafunzi. Ni jambo ambalo tutahitaji muda, lakini tutahitaji pia bidii ya wakati huu kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Swala la lugha ya alama kwa mfano haipatikani kwanza kwa walimu, lakini pia serikali bado haijaitambua. Ikiwa mwanafunzi wa kawaida anafundishwa Kiswahili ili aweze kuelewa masomo darasani, mwanafunzi huyu labda kiziwi atahitaji pia kufundishwa lugha yake peke yake. Kiswahili si kinafundishwa kama somo, Basi na mwanafunzi huyu kiziwi lugha ya alama ifundishwe kama somo, ili mwalimu atakapokuja kumfundisha na yeye aelewe kama yule ambaye anajifunza kwa kutumia Kiswahili. Ni jambo kama hilo. Sasa hili ni jambo la kitaifa zaidi, lakini pia likianzia huku linaweza likapata nguvu. Lakini pia swala zima la tathmini ya wale watoto na utambuzi wao. Mtoto mwenye mahitaji maalum anahitaji kufanyiwa tathmini ya kina ili changamoto yake iweze kuonekana kwa kiwango atakachotakiwa kupewa msaada, kupata wanaita afua stahiki. Tunaweza tukawa na mtoto labda haoni vizuri, lakini haoni vizuri kwa kiasi gani? Basi alihitaji afanyiwe tathmini ionekane kama atapewa kifaa kisaidizi kwa ajili ya kuona kiwe na nguvu ya aina gani, kwa sababu utakapompa kifaa hicho kiwe tofauti na nguvu za macho yake, unaweza ukamharibu zaidi macho. Hali kadhalika mwanafunzi kiziwi hasikii vizuri, lakini kwa kiasi gani, ili serikali itakapotoa sasa vifaa saidizi, basi apewe kifaa kitakachomsaidia yeye. Kwa hiyo SAWA, shirika la SAWA linaamini kuwa wadau wa mradi huu tuliokutana hapa leo, tuna malengo na mawazo yanayofanana yanayotupelekea kuwa na mjadala utakaotuwezesha kuwa na kitu fulani cha kusema, cha kuwaambia wananchi, cha kutaarifu serikali kwa ajili ya kuboresha mambo tunayoona kwamba yatatupa tija katika kazi zetu tunazozifanya. Kwa hiyo mheshimiwa wa madiwani, tukitekeleza mapendekezo tutakayoyapata hapa kwa umoja na dhamiri yetu ya dhati, tutahakikisha kwamba kila mtoto katika Mvomero, lakini pia katika mahali pengine pa Tanzania anapata elimu bora.
Lakini kwa sasa hivi watu wanajizungumzia vitengo, wakati mpango ule unasema watoto wawe pamoja, waingie darasa moja na wale. Na ninapotaka kusema hivi ni kwamba ni kweli kabisa watoto wakichangamana, wenye mahitaji maalum na wale ambao hawana mahitaji maalum, wanabadilika upesi zaidi kuliko tunapowaweka kwenye vitengo. Ukiweka kwenye vitengo, una maana umewatenga, ni kwamba hao watoto tayari hata ile jamii inayowazunguka wanafunzi wenzao wale wanaona kwamba wale ni wana mahitaji maalum, wao ni wa kutengwa. Tunachotamani sisi kama kwa kuzungumzia elimu jumuishi ni kwamba watoto hawa wafundishwe pamoja. Shida inayokuja ni walimu. Walimu wamekuwa ni wachache. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa walimu wataongezeka, wataweza kufundisha watoto hao wakiwa darasa pamoja na wenzao, na wale wenzao wanakuwa walimu kwa wale. Lakini tunapowatenga, kama mtoto anatoa udenda hivi, ataendelea kutoa kwa sababu na yule anatoa udenda na yule anatoa udenda, na yule nani anamsaidia kumfanya hivyo atoke? Si ni huyu mwenzake ambaye ni mzima. Kwa hiyo tunaomba sana elimu.
Lengo langu ni kwamba hawa wadau naomba tuwakumbatie, tuwang'ang'anie kwa namna yoyote. Ikitokea kikwazo chochote kitakachosababisha hawa wakakasirika kasirika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli tuone namna ya kupingana nacho kwa namna na kwa nguvu zozote. Binafsi mimi kwa kweli nimepambana nao sana pale shuleni na ninafaidika, ninajiona fahari hata kama siku nisipokuwepo.
Hamasa kwenye jamii ili watoto waweze kwanza waweze kupatikana, wakipatikana waweze kwenda shule, kwa sababu jamii zilizo nyingi mtoto akiwa mlemavu wanamficha. Na nafikiri ndio lengo la kikao hiki kwa waheshimiwa madiwani. Tukienda kule tunaishi kwenye jamii ambako tayari watoto hao wanapatikana, tutoe hamasa kwamba bado kuwa mlemavu sio kwamba ni adhabu kwamba wewe huwezi ukapata elimu. Kwa hiyo tutoe hamasa hizi ili watoto waweze kufika maeneo haya. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa watoto hao wameshapatikana, wako kwenye maeneo ya shule. Kuna michezo mbalimbali, na mimi tangu naingia kama msimamizi wa division ya elimu ya awali na msingi ndio nimeweza kuona michezo inayochezwa na walemavu. Na mkoa wa Morogoro mwaka juzi Tulichukua kombe na tunawakilishwa sana na shule ya msingi Mazinyungu. Wanacheza mpira ule ule mpira wa nani wa kengele kwa wale watoto wasioona, na ni mahiri kweli kweli. Fikiria kwamba Tanzania nzima tuliweza kuchukua kombe. Sasa lile ni kutoa hamasa hata kwenye hizi shule za kwetu, kwa sababu uwanja manake ni darasa. Kuna vigoli tu vidogo vinabuniwa pale, alafu wanarusha ule mpira. Ingawa mpira ule unaonekana ni wa kawaida, ni gharama kweli. Nimeambiwa mpira ule nafikiri unauzwa kitu kama 400,000 hivi, lakini ukinunua unaweza ukadumu muda mrefu sana. Lakini kuwepo kwa ule mchezo, hata wale watoto ambao wako nyumbani wanavutiwa kwenda shuleni, kwa sababu ni moja ya kivutio, na mimi nilipenda sana. Na ili uweze kushiriki kwanza, kwa sababu mtu mwingine unaweza ukaona kama nakuona hivi, sasa natoa macho hivi, sasa utajuaje kama haoni? Sasa kitu cha kwanza wanachokifanya wanavishwa, hata kama wewe huoni, lakini lazima uvishwe kitambaa cheusi. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme kwa mfano mchezo ule upo ndani ya uwezo wa shule. Sisi kama wasimamizi wa elimu tutaendelea kutoa hamasa na kuelimisha shule waweze kununua vile vifaa, lakini pia wenzetu waheshimiwa madiwani waendelee kuhamasisha watoto waweze kufika kwenye maeneo ya shule, lakini pia kwenye vile vikao vya kamati za shule waheshimiwa madiwani wanaingia kama wajumbe washiriki. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo wanaweza wakatoa hamasa hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna michezo mingine ambayo niliweza kuona. Kuna michezo ya golbo nayo kuna watoto wasioona pia wanacheza. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wenzetu wanasiasa wazidi kuhamasisha kwenye jamii ili watoto wengi waweze kupatikana na michezo hii iweze kuchezwa. Na sisi kama wadau tutaendelea kusimamia kwenye kipengele cha ununuzi wa vifaa kwenye maeneo husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa
Mimi niwashukuru, tumekuja kuitika wito, lakini pia tumekuwepo ndani humu kujadiliana wote mpaka mwisho ili tuweze kujua tunafikia wapi katika maamuzi ya vikao vyetu. Kawaida mimi nafurahia vikao kimeenda vizuri sana, na hakuna mahala ambapo tumesema tunaiamuru halmashauri au tunaiamuru serikali kuu. Kila kitu tumesema tunaishauri halmashauri na tunaishauri serikali kuu. Kwa hiyo mimi naamini kwa lugha zetu tutakwenda vizuri. Mkurugenzi, tuendelee kukushukuru sana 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 sana. Muda mwingi mimi nilikuwa nakusikia.